Mimi nashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu, na ndio nimesema nitasema mbele hawa watu wote, wewe ni mtu mzuri. Wakati nilitoka kuzika yule kijana ambaye aliuliwa town, Gen Z anaitwa Boniface, nilichukua hatua na nikakupata kwa ofisi na ukaniambia sitawahi sikia tena kijana hii Kenya amepigwa risasi tena, na ukaniambia instead utatafuta kitu ambacho vijana watafanya, na hatukukaa sana ukazindua Nyota. Mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, hiyo pesa Nyota wanapewa sio kidogo, na usiambiwe ni kidogo. Wale wanasema ni kidogo ni wale wako nazo. Mimi hapa niko na wale hawana hata hiyo shilingi moja.
Nimewatch hiyo video nikasikia uchungu sana, nikiimagine kanisa ndio inafaa kukua ikitetea mwananchi sasa yenye anaumizwa na serikali. Kanisa ndio inafaa kukua iko independent, lakini ndio hawa wanachase pesa. Na nikiwaambia kanisa ni biashara, mnaanza kuona kama ni uongo. Usifikirie kuna kanisa hata wapi ama wapi wakipatiwa pesa watakataa. Hakuna. Kenya we are our own. Usifikirie ati kanisa itakuja kukutetea. Na unasikia vizuri sana akijisemesha ati Bwana Rais alisema watu watauawa tena akasijui nini. Niulize, ule mtu aliuawa Kitengela, huyu si mtu? Haya, kutoka hapo yule mwingine naye aliuawa sijui Western sijui wapi hii time, nani huyu senator Nairobi alikuwa ameenda huko rally, huyo sio binadamu ama watu ni wagani? Alafu unasikia kitu ya kuharibu sana, unajaribu kuja kuosha mtu wa, si vile ni mzuri, lakini unamuosha unamuosha, yani anakaa kama ni Mungu wa duniani. Kanisa ni biashara. Na kanisa sio expect itawahi tetea maskini. Kanisa ikuangi hapo kutetea maskini. Kanisa inakuanga hapo. Kanisa ni kama hardware tu. Vile hiyo hiyo inauza washirika, hardware inauza simiti. Hiyo kiuza promise, kanisa hardware inakuuzia promise. Wacha nikwambie. In fact mimi nasemanga hizi makanisa zote za kanisa za Kenya kwanza zifungwe zote. Zifungwe zote at least at least tuone watu kama watatumia sense, sababu sasa hivi hapo washirika wamekaa chini wana clap clap makofi wakisema vile sijui venye watasaidika sijui watafanya. Ukumbuke huyo pastor wenyu, huyo bishop wenu alichukua pesa na nyinyi mkimwangalia, lakini hiyo pesa mnafikia mtaguza. Wacha nikuambie, alisema ati SHA imefanya kwa kazi sijui kwa watu over 60 years. Si kanisa imeishi na michango? Kwani ni mara moja tumesikia wakifanyisha michango ama ni mara mbili? Eh? Si wameishi kufanyisha michango za watu za wenye watu wazee wamegonjeka na watu wenye wana pesa. Kwa sababu gani? Hiyo ameweka hapo, hiyo ndio yote sasa ashaweka kwa mfuko yake. Hiyo sasa ni yake na mabibi zake na malaya wake. Sasa hiyo hakuna pesa ya mshirika hapo. In fact, wewe kama mshirika wa kawaida niambie nini ni benefit nayo? Nini ni benefit nayo mtu kufurahi kukuja huko? Hakuna. In fact hata niliona kuna mama wengine walikatazwa kuingia kwa hiyo kanisa. Kuna mama alifika asubuhi wakapata makarao akawafungia kuingia kwa hiyo kanisa. Naye mwanaume hapo kwa nini alichagua tu hiyo kanisa ndio anataka kwenda? Wewe jiulize. Na ukisikia ukiambiwa kanisa ni biashara, kanisa bora umekuja, kanisa ni is a gift of interest. Mwenye anaekelea anabidi zaidi ndio wanasifu zaidi. Hata saa hii Gachagua akienda huko watamsifu tu na watasema, "Gachagua tunakushukuru." Kwa sababu gani? Hata nani akiingia huko watamsifu tu bado, kwa sababu kanisa saa hii imekuwa biashara. Kazi yake ni kukula ya maskini na kukula yake, kukula mpaka ya maskini kumalizia. Kwa sababu jiulize, hiyo pesa zote wenye wamechukua, kuna kitu maskini hapa atapata? Kuna watu wenye wanalala njaa, na lakini ukisikia tumeshika kwa hiyo kanisa ndio tuende tukapewe unga. Kwa comment sasa hivi watanitusi sana watoto tumeshika hiyo kanisa tukienda kupewa unga na cabbage. Hakuna kazi.